Nashukuru sana Mr. Speaker and the rest of us, wazee kwa vijana wenzangu na wasalimu, habari ya jioni. Kwa majina mimi naitwa Meshak and I'm here only to talk about the IEBC na the incompetence of the president, the current one. Ile ya Murkomen amesema analinganisha Kibaki, Uhuru Kenyatta na Moi kwa huyu ambaye tunaye sahihi. Kipi ambacho amekufanyia wewe ambaye unasema amefanya kitu? Mimi kwangu hajafanya chochote. Hii miaka 2, mwaka wa tatu unaenda, hajafanya kitu chochote. Tumetembea Kenya nzima, hakuna mradi mpya ameweka. Mradi wa housing levy ambayo wewe unakatwa ni haki yako, ni kama wewe mwenyewe unajenga nyumba. Jacaranda tumesikia title deed imechukuliwa, ikachukuliwa loan na mtu Mkenya ambaye kama wewe amechukua loan na Jacaranda, ile title deed ya Jacaranda. What does it show you? Ama inakuonesha nini kama wewe Mkenya? Kumaanisha zile nyumba pia hazijajengwa kwenye shamba la serikali, na ambapo mtu akija miaka 30 ijayo ama miaka 20 ijayo aseme hii shamba ni yangu ambayo hizo nyumba zimejengwa juu. Kwenye haki atachukua shamba lake ama atazibomoa hizo nyumba. Itakuwa hasara kwa nani? Kwa wewe na mimi ambaye tulikatwa hizo pesa zikajengewa hizo nyumba. Kumaanisha ni uongo mtupu na ni utapeli. La pili, IEBC should be formed. Wewe ambao unakuja hapa kusema IEBC isiwekwe, IEBC must be formed very early as today or yesterday. Kwa sababu gani? Kuna vijana ambao wamemaliza shule juzi ama wamehitimu miaka 18 juzi na wanahitaji kupata zile kadi za kupiga kura. Tunahitaji tushike kura mapema, tupate hizo kadi mapema. Imiza ndugu yako, imiza dada yako achukue kura mapema. Ndiposa tunasukuma IEBC itengenezwe. Tunasema wiki hii, wiki ijayo, mpaka IEBC itengenezwe, ndiposa tutanyamaza sisi vijana. La sivyo tutazidi kupiga vita ambavyo vinaeleweka, na tutapiga tu kwenye online na tutapiga mahali kama hapa, hatutachoka. Asante Omosh.
Kisii.